Kila mmoja ameonyesha ni kwa namna gani anaendelea kuzungumzia kuhusiana na matukio ambayo yamekuwa yakiendelea na kuendelea kupinga zaidi kuhusiana na kile ambacho kimeendelea. Ikumbukwe hivi karibuni pia kulikuwa kuna moja kati ya taarifa ambayo ilikuwa inasambaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Askofu Shoo. Sasa hii leo pia amerudi na stori nyingine kuhusiana na kanisa ambalo linaendelea kupiga vita haki za watu zinapo kanyagwa. Sasa hii atakuwa anamaanisha kwa kubwa zaidi kuhusiana na namna ambavyo idadi ya walio wengi wameonekana kwamba wamekuwa wakifanyiwa vitendo ambavyo haviendani. Sasa ikumbukwe matukio ambayo yamekuwa yakitokea hivi karibuni ni pamoja na matukio ambayo ya watu kuuawa, watu kutekwa katika mazingira ya kutatanisha, lakini pia watu kupotea na watoto pia kuonekana wakipotea, wengine kuuawa. Sasa hii inaonyesha ni kwa namna gani kila watu wamekuwa wakikemea na kuweza kupiga marufuku haya matukio ambayo yamekuwa yakitokea katika nchi ya Tanzania. Sasa basi, mkuu wa kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania KKKT Dayosisi ya Kaskazini, Askofu Frederick Shoo amesema kanisa litaendelea kushirikiana na serikali na kupiga vita pale wanapoona haki za watu zinakanyagwa. Aidha amesema ili mikoa nchini iendelee kukua ni wajibu wa serikali kuweka miundombinu na kuachia sekta binafsi kufanya biashara bila kuwaingilia au kwa bugudhi kwa namna moja ama nyingine. Askofu Shoo ameyasema hayo Septemba 29, 2024 alipokuwa akizungumza katika ibada ya kumstafisha askofu wa KKKT Dayosisi ya Kaskazini Kati Dr. Solomon Masangwa ambaye ametumikia kanisa hilo kwa miaka zaidi ya 42. Ibada iliyofanyika usharika wa Kimadoru huko katika kanda ya Kaskazini. Katika ibada hiyo imehudhuriwa na maaskofu mbalimbali na viongozi wa mkoa wa Arusha akiwemo mkuu wa mkoa huo Paul Christian Makonda na mbunge wa Arusha mjini wa Chama cha Mapinduzi CCM Mrisho Gambo. Askofu Shoo amesema wataendelea kushirikiana na serikali na kupiga vita pale wanapoona haki za watu zinakanyagwa, kuelimisha watu, kupiga vita ushirikina na namna yoyote, na kuwa hilo jukumu la watu wote kushirikiana kukemea masuala hayo. Nikinukuu hapa ambacho amekisema Askofu Shoo, amesema sisi tutaendelea kushirikiana na serikali, tutaendelea kupiga vita pale pote ambapo tunaona haki ya watu inakanyagwa. Tutaendelea kuelimisha watu na kupiga vita ushirikina wa namna yoyote ile, na tunaona mambo mengi na badala yamekuwa yakiendelea kuzungumzwa na balaa nyingi zimekuja katika nchi hii kwa sababu ushirikina upo. Kwa bahati mbaya sana, wako hata viongozi wa ngazi za juu sana ambao wanashiriki katika matendo kama hayo kwa sababu imani zao za kishirikina zinawaongoza kwamba eti ili cheo kipande au upate nafasi fulani lazima uingie kwenye matendo ya namna hiyo. Ni wajibu wetu viongozi wa dini tushirikiane na viongozi kama ninyi wa serikali kukemea mambo haya. Amesisitiza hayo Askofu Shoo mara baada ya kuonekana kwamba amekuwa akizungumza siku ya Septemba 29 akiwa katika kanisa ambapo siku hiyo ilikuwa ni siku maalum kabisa kuweza kuhakikisha basi wanakwenda kuhitimisha kwa askofu ambaye alikuwa anafika tamati kuliongoza kanisa la Dayosisi ya Kaskazini Kati ambaye alikuwa anafahamika kama Dr. Solomon Masangwa. Sasa basi Shoo ambaye pia ni mkuu mstaafu wa KKKT amesema wanaona mkoa wa Arusha unavyofufuka na kupiga hatua kubwa kiuchumi na kuwa ni muhimu sana ili mikoa na mingine nchini ipige hatua. Ni wajibu wa serikali kuweka miundombinu, iwaachie sekta binafsi kufanya biashara na wasiingiliwe au kubugudhiwa kwa namna yoyote ile. Arusha imekuwa hivi kwa sababu ina watu wabunifu na wachapakazi, na hawa watu wanaleta uchumi. Sasa serikali iwatie moyo kuwaachia wafanye biashara zao bila Kubugudhiwa au kunyanyaswa kwa namna moja ama nyingine. Kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika Novemba 27, 2024, Askofu Shoo amesema wao kama viongozi wa dini katika umoja wao wamekuwa waaminifu wakiwakumbusha waumini juu ya kujiandikisha na kushiriki kwenye mchakato huo muhimu. Naye Askofu Dr. Godson Mollel wa Dayosisi ya Kaskazini Kati aliyechukua nafasi ya Dr. Masangwa amesema suala la hospitali ya Seliani linaendelea kushughulikiwa kwa kushirikiana na serikali kupitia Wizara ya Afya. Nikinukuu hapa ambacho amekisema, sema niliambie kusanyiko hili hatua zinaendelea na sasa aliko Wizara ya Afya kwa maelekezo tunalifuatilia, hatulali. Nishukuru uongozi wa nchi kuanzia ngazi za juu kwa kulisukuma swala hili. Tunashukuru watumishi wa hospitali kwa uvumilivu uliopitiliza. Baada ya kumaliza jambo hili, tunaanza jukumu katika swala hilo la hospitali kwa kuwa tunaenda pamoja na serikali. Tunaamini Mungu atatufikisha, najua tutatoboa. Akitoa salamu zake katika kanisa hilo, Gambo amesema wakati anasimikwa Dr. Godson Mollel, makamu wa rais Dr. Philip Mpango aliahidi kuwa Rais Samia Suluhu Hassan ameahidi kuweka lami kutoka barabarani hadi kanisani hapo. Nikinukuu kile ambacho amekisema, sema nimekwambia wewe pia kwa sababu masuala ya barabara yako chini yako. Tusaidie nchi chini ya TARURA kabla ya uchunguzi tuwe tumepata barabara. Ombi langu la pili, wakati tunamzungumzia Dr. Masangwa, tunamzungumzia alama aliyoacha katika hoteli ya Corridor Spring ambayo ilipata misukosuko na iona changamoto hiyo kupitia hospitali yetu ya Seliani. Hayo alikuwa ameyazungumza Askofu Mollel. Amesema ni hospitali ambayo imepata changamoto kubwa na lazima serikali iondoe dhana ya kushindikana na hospitali binafsi kwa sababu wote wanahudumiwa wa Tanzania. Ni imani yangu kupitia ofisi yako ya RC nafahamu umahiri wako, hili linaisha. Hayo alikuwa ameyazungumza. Akijibu hoja hizo, Makonda amesema atawasilisha ngazi za kitaifa juu ya ubovu wa barabara, na wiki ijayo waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa atakuwa ziarani mkoani humo, na moja ya barabara zitakazojengwa ni hiyo ya kuelekea kanisani. Barabara nyingi za Arusha ni mbovu sana na shida yetu kubwa ni uongozi mkoani na wilaya, vita zao za kisiasa, majungu, waganga wa kienyeji hawapigi hatua. Katika maelezo yake kanisani hapo, Makonda amesema viongozi wa dini ni msingi mkubwa wa imani na utulivu katika taifa lolote linaloamini katika Mungu. Pamoja na serikali, amesema haina dini, lakini maadamu viongozi wake wana imani, basi imani hizo huhusisha upendo, umoja na hatimaye kufanya kazi pamoja bila kujali kabila, udini na kuwahudumia wananchi bila kubagua walipotoka. Amesema nimepata faraja kumuona Dr. Shoo na mpongeza kwa kazi kubwa aliyoifanya, kwanza akiwa askofu mkuu wa KKKT. Nimuombe busara zako ziendelee kwa kuwa Mungu alikupa kibali cha kitaifa na kimataifa. Basi popote unapoona jambo usisite kutupa hekima zako ili tuendelee kusonga mbele. Makonda alimpongeza Dr. Masangwa kwa kuwa miongoni mwa waliochangia kujenga amani, umoja na mshikamano katika mkoa wa Arusha. Amesema baadhi ya wananchi wamekuwa wakidhulumiwa na miongoni mwa wanaofanya hivyo ni baadhi ya viongozi na kuomba kanisa kusimama katika nafasi hiyo. Kuhusu mgogoro wa wafanyakazi wa hospitali ya Arusha Lutheran Medical Center maarufu kama Seliani inayomilikiwa na kanisa hilo, Makonda amesema wakati wa kliniki walipata mgomo wa madaktari waliokuwa unaendelea na kuwa walishawasiliana na mkuu wa kanisa hilo Dr. Alex Malasusa na kulishughulikia. Nikinukuu hapa ambacho amekisema, amesema kwamba tunalishukuru watumishi wa hospitali kwa uvumilivu waliopitiliza. Baada ya kumaliza jambo hili, tunaanza Juhudi katika suala hilo la hospitali, kwa kuwa tunaenda pamoja na serikali, tunaamini Mungu atatufikisha, najua tutatoboa. Kwa hiyo hayo ndiyo ambayo alikuwa ameyazungumza mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na changamoto kubwa sana ambayo imekuwa ikiendelea. Mimi ni Ezekia Mtewele.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.